Sisi wachungaji na mashemasi wastaafu, watumishi tulioitumikia Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa jinsi anavyoendelea kututunza na kutubariki katika maisha yetu. Tunaamini kwamba katika historia imekuwa jambo la kipekee kuweza kukutana na kukaa kwa faragha pamoja na uongozi mzima wa dayosisi yetu. Kwa hakika imekuwa nafasi muhimu lakini adhimu. Tunayo kumbukumbu kwamba uongozi uliopo madarakani kwa sasa uliingia madarakani kuiongoza dayosisi yetu katika kipindi kigumu sana, hasa tukizingatia mambo kadhaa ya msingi. Kwanza, kilikuwa ni kipindi ambacho dayosisi ilikuwa imegawanyika sana. Pili, waumini wa dayosisi hii walikuwa katika hali ya kukata tamaa kiasi cha baadhi yao kuwa wamehama dayosisi yetu. Shirika zetu na dayosisi yetu kuonekana kutokuwa na mwelekeo thabiti. Na nne ni wachungaji, mashemasi na waumini kugawanyika na hivyo kutoaminiana. Hali hii imeufanya uongozi mpya wa dayosisi uliopo madarakani kuwa na kazi ngumu ya mahali pa kuanzia. Ikawa tunamshukuru Mungu kwa neema yake kwa kuupa uongozi mpya neema ya kuyaona hayo na kuamua kuanza kuchukua hatua nzuri na madhubuti kuweka dayosisi yetu katika mstari kwa kutengeneza na kujenga mwelekeo mpya. Miongoni mwa mambo muhimu tumeona yakifanyika ni pamoja na moja, kurudisha mioyo ya waumini waliokata tamaa na mambo ya kiimani, kuona namna ya kurudisha kwa upya uhusiano katika kuaminiwa na serikali na marafiki zetu. Tatu, uongozi wa kujiamini na kujenga moyo wa utayari katika kujitoa kutumikia na sio kutumikiwa. Tumeshuhudia kwa wazi jinsi mwelekeo huo mpya ulivyowekwa wazi katika kutumika kwa nguvu zote na kujenga upya imani ya waumini na marafiki. Miongoni mwa mambo yanayoshuhudiwa hivi leo ni pamoja na uendelezaji wa miradi ikiwa ni kwa ajili ya kuifanya dayosisi ilenge kujitegemea katika kipindi hiki kirefu kijacho. Tunaona miradi ya vibanda vya biashara, kilimo na kadhalika. Kazi hizi zinazofanyika na nyingine nyingi zinazotazamiwa zinachangia pakubwa maendeleo ya haraka ya dayosisi yetu kurudi katika mstari kwa upya. Imani yetu ni kwamba mambo haya yatairudisha dayosisi yetu mahali pake. Kwa ajili hiyo, sisi wachungaji na mashemasi wastaafu tuliokutana hapa Koteti kati ya tarehe 28 na 29 Novemba mwaka huu, mwaka wa Bwana wa 2023, tunatumia nafasi hii kuupongeza uongozi mpya wa dayosisi yetu kwa kipekee. Na miongoni mwao ni kinara wa mapambano haya ambaye ni Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu. Sisi wachungaji na mashemasi wastaafu tunaweka ahadi kwake kwamba tutaendelea kumwombea afya njema na kumsaidia. Aidha, tunamwambia kwamba kustaafu sio kuacha utumishi, ila kustaafu ni kuwa na uwanja mpya wa mapambano ya kiutumishi. Ni sisi wachungaji na mashemasi wastaafu tumeitoa leo tarehe 29 Novemba 2023.